Kupata hutuba mbili. Ndugu zangu, unaona tuna haraka sana, basi twende kwa mujibu wa haraka yetu hiyo. Lakini pamoja na haraka yetu ni vizuri tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu mbalimbali wametoa vyao mwezi mzima wa Ramadhani. Kuna watu walitoa sadaka za maji kwa ajili ya kufuturia watu. Tulikuwa na qiyamul laili kwa ajili ya Lailatul Qadr, kuna watu walitoa sadaka zao. Tutumie fursa hii kuwaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na sisi tumshukuru Allah kwa kutuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tumeumaliza kwa salama, alhamdulillah. Na wenye mitihani ni mitihani midogo midogo, kwa hiyo ni vizuri kabla hatujaondoka tukafanya dua, alafu baada ya hapo tukasambaratika. Lakini kabla ya dua tunaye mzee wetu Sheikh Abdallah hapa Ibni Ali Katundu, tumpe fursa hii, kama ana lolote la kusema insha Allah atasema, kama anataka kutupa wasia atatupa wasia insha Allah. Baada ya hapo, mwisho kabisa tutafunga kwa dua ambazo kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atukirimu na atujalie kheri, atupe baraka katika maisha yetu. Maisha yakikosa baraka yanakuwa magumu, na maisha yakipata baraka yanakuwa maisha mazuri. Sheikh Abdallah, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fa'udhu billahi minash shaitani rajim, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kwa hakika nimesimama hapa, lengo na shabaha yangu kubwa kutaka kuja kuwapongeza hasa viongozi waliotuendeshea ibada yetu hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika visimamo vyote, tarawehe, tahajjudi, nini tarawehe na nini qiyamul layl. Mambo yamekwenda vizuri kwa kweli, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeshiriki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu moyo wetu ulikuwa hapa, hata kama tulikuwa tuonekani kwa miili yetu, lakini moyo wetu ulikuwa hapa, tulikuwa tunajua nini kinatendeka. Maimamu wetu alhamdulillah imekwenda vizuri, ingawa sikupata hata siku moja kuona visomo vyote vilivyosomwa kutoka surati al-Fatiha mpaka surati an-Nas, angalau mtu mmoja kulia katika huu msikiti. Sikubahatika kusikia imamu mmoja kaathirika akalia. Kwa nini? Inaonyesha kwamba bado tungali katika ile hatua ya kupigania kuwa wacha Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha huko. Naanza kusikia kwamba nitasikia ile ni kuonyesha watu wameathirika, allazina yatluna kitab Allah wa aqamu swala. Mwisho kuna aya inasema kwamba yabkuna yabkuna yabkuna, hifadhi siku hizi imeondoka, lakini hili inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Mungu kwa kweli mmekwenda vizuri, tumekwenda vizuri. Sheikh Said, mambo mazuri tu kabisa, alhamdulillah. Kilichobaki tena binadamu, pengine hata mimi naweza kusikia nimekuteta mahala, lakini wewe sikuathiri. Wama umiru illa liya'budullah mukhlisina, wewe katika ile ikhlas. Na niliswali kule chat kule, nigeuza njia leo nikaona huku nitaonekana nijifiche huku, lakini kwa kwamba nikiondoka tu bila kuja kutia nguvu, maana yake nini? Nitakuwa mimi ni adui wa msikiti huu, nitakuwa mimi ni adui wa uongozi huu. Nikaona nisogee ili kutiana moyo katika haya, nifanye kwamba yote ni alhamdulillahi rabbil alamin. Katika dunia hii watu wakiitwa Waislamu ndio sisi, na wa mfano wetu sisi katika misikiti mingine yote na mara pengine popote pale. Basi kwa nini sisi tusiwe na tabia ya Kiislamu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza katika surati Al-Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah Wama nazala min alhaqi, bado Waislamu hawajang'amua tu, hivyo haijafika awamu kwa Waislamu an takhsha qulubuhum, wakawa sasa wameingia ndani ya awamu ya kumcha Mungu, ya kumcha Mwenyezi Mungu mioyo zao. Yani Waislamu wakajitengeneza sasa, wakawa barabara sasa, wako special kwa ajili ya dini tu. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Je, Waislamu hawajawa tayari mpaka sasa? Bado wako tu wanaishi kienyeji yenyeji, tunakuwa Waislamu wa kulalala. Wama nazala min alhaqi, na Waislamu hao bado hawajawa wa kuzingatia kile kilichoteremka kwa Mwenyezi Mungu haki, yani Alquran kilichoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini hadafi hapa? Lengo la Mwenyezi Mungu anataka asema tungamue, tuanze sasa hatua ya kuishi Kiislamu, tujibadilishe, tuwe katika khashaatillahi subhanahu wa ta'ala. Sura ni hii, aya hii katika surati Al-Hadid, utaitafute utaiona. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Hivi haijafika awamu tu, ni awamu mnahesabu awamu zenu za kidunia tu, zile awamu za kumcha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi hazijafikia mkabadilika, kama sasa ni special kwa kumcha Mwenyezi Mungu tu. Wama nazala min alhaqi, na kuikubali Qur'ani kutoka surati al-Fatiha mpaka surati an-Nas. Nafikiri huu ndio ujumbe wangu wa leo, na ni vizuri niseme ujumbe wetu wa leo, maana mtu mmoja aliambiwa kwamba alikuwa ni mwana mmoja katika wanazuoni, alikuwa anakaa katika darasa lake na tafsiri pale. Siku moja akatembelewa na Al-Khizri pale katika darasa. Sasa yule Al-Khizri alipokuja akakaa na mwanafunzi mmoja katika wale wanafunzi wa yule shekhe. Yule shekhe siku ile alikuwa akitafsiri sura Al-Kahfi. Sasa yule Al-Khizri kwa kuwa ni kisa chake yeye kimo mule, akamwambia hivyo hivyo kama alikuwepo yule shekhe, hivyo hivyo kama alikuwepo yule shekhe. Wanatazamana yule mwanafunzi, alafu wanafanya tabasamu. Kitu kile yule imamu sitaki kumtaja, ika kidogo kimemchukiza kidogo, kidogo kimemkia kama yule mtovu wa nidhamu. Yeye kakaa pale anafundisha na nini, alafu anakengeuka kengeuka hivi, alafu anafanya tabasamu kama kuchekacheka hivi kidogo, lakini yule anayecheka naye hamuoni, pana hijabu pale, Mwenyezi Mungu amefanya pazia kati yake yeye na yule Al-Hizri, lakini kwa makamu ya yule mwanafunzi wako live. Sasa baada ya pale watu wanaondoka, na darasa hilo lile lilihudhuriwa na watu 100, 200, 300. Sheikh anakuwa katika mimbari pale. Leo sheikh akikalia kiti anaambiwa naria. Sasa baada ya kuondoka ruhusa imetolea Fatiha, Sheikh akamwashiria yule mwanafunzi anayecheka pale, akamwambia wewe ngoja kidogo, wewe kidogo, ngoja kidogo. Sheikh akabaki kungoja, alipongoja akamwambia he, nipe asli mimi nilipokuwa natoa darsa na tawadhuh, natoa tafsiri kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kitu gani kilichokuwa kikufanya uwe na tabasamu na kuchekacheka, unafanya dhihaka mbele ya darasa? Akasema hapana Sheikh, mimi nilikuwa sicheki pale. Kumbe ilikuwa ya sio, kulikuwa ni mtu mimi nazungumza naye pale, mimi nani? Al-Hizri. Al-Hizri ulikuwa nao unazungumza naye wewe, wewe ndio. Ehe, ilikuwa kwani ilikuwa akamwambia ulipokuwa unapita katika mapito yako, unapita yale katika mapito yale, yeye anasema ni sawabu sawabu, sawa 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 sawa, kama alikuwepo yule shekhe. Basi kile kicheko kile na ile na nini, ikawa mimi inafurahi. Yule shekhe akaona la, ama Mwenyezi Mungu siri kweli, mimi ninazidiwa kwa karama na mwanafunzi wangu. Ndio mmoja anasema kwamba hataftu tairu fi qafasin wa inni lanaimu, ameniamsha ndege wangu katika kitundu na mimi hali nimelala. Wallahi la baitullahi ma kuntu amin, na mwapa Mwenyezi Mungu mimi sijawa Muislamu mzuri. Lama haftatani usikodium. Mtu mmoja yuko Arusha akaniambia nimekuona shekhe pale msikitini kwenu. Nikamwambia Sheikh Said vipi? Msinichukue mimi. Maana nikija hapa mimi sikujiandaa, msinichukue. Unaona hivyo? Hatafutani tairu fi qafas wa inni la naimuk, ndege niliyomfuga mwenyewe ndio kaniamsha katika usingizi mimi lala. Basi mimi sijafikia kuwa mcha Mungu.
Kwa vipi? Kwa kule mimi kwa mfano na ndege wangu nikazidiwa katika swala ya alfajiri, ndege tayari kishaamka yeye anamzikiri Mwenyezi Mungu, wewe ule mfuga umelala. Sasa yule shekhe anaona yule mwanafunzi wake ana makamo makubwa huyu, akamtaka sasa yule, basi na mimi nifanyie mpango ikiwezekana. Naona watu hao, tafadhali na mimi nifanyie mpango nikutane naye bwana mkubwa huyo. Sasa mara kwenye nukta yangu nataka kufika kwamba yule bwana mkubwa akatoa masharti, ngambia mimi niko tayari kufika, lakini kuna mambo mawili yale yaondoe. Vipi? Akasema yepi na yepi? Anasema katika vitabu vyake akasema qultu, nimesema. Ehe, asemeje katika vitabu vyake? Aseme kulna, tumesema. Kwa hiyo hii ni katika adabu za watu salafu ya zamani. Katika hotuba yake imamu atasema tumesema, kulna. Alafu akamwambia kingine, lile remba lake lenyewe kubwa mno lile kilemba kidogo apunguze kile kisiwe kikubwa sana kama alichovaa Katundu leo, kiwe kidogo kidogo tu cha kawaida tu. Imamu akasema hapana, hili la kulna ninaweza nikaondoa, lakini ile la kilemba siondoi. Wanashindana sasa ukubwa, ili kuja na zuoni ile kule cha Mungu limepewa hiba tu na Mwenyezi Mungu. Sasa akasema kilemba sipunguzi, na maana kutopunguza kilemba hiki mimi kinanisaidia kutoa wazi. Ikifika watu wangu kama saa 10, saa 10, saa 9, saa 9, wale watu wa michipuko wale ambao leo watakuwa barabarani wengi wale. Sasa wakiniona mimi na lemba kubwa na joho langu napita na farasi wangu mtaani, wale watu wanakimbia pale kidogo kunikimbia mimi imamu. Wakati ule inapatikana takhfifu pale kidogo, kama dakika 10, 15, 20, mpaka wakitafutana tena kidogo, angalau wamepata afueni ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kilemba changu mimi ni wazi. Kwa hiyo lengo nilichokusudia kwamba tunawapongezeni na ujumbe wetu wa leo ni kwamba huko ndani ya sura hii, alam yaani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Wewe mtu una miaka 60, una miaka 70, unangoja mpaka tahalila ya kudawea. Uko sawa sawa wewe? Tahalila hii 70,000 ngoja ya kudowea. Eti unakaa unangoja, una matumaini kwamba mimi nikifa nitakuja kusomewa. Wewe mwenyewe akili huna kusoma zile 70,000. Afya hauna. Ni mbili mbili tunapata tayari 60,000 katika miezi miwili. Ukiongeza na siku tano unazo 70,000. Wewe kwa nyumbani kwako umepoa tu. Wewe katuta la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Umeshapata 70,000. Zile za jamaa zako wakija zitakuwa zenyewe tena zile kama kupamba tu. Unaitumia vizuri miaka yako 50, 60, 70. Aktharu a'mali ummati min 60 ila 70. Ndio namba kubwa tu ya ummati wenyewe sisi, umri wetu kati ya miaka 60 mpaka miaka 70. Huko wanaozidi mbele tena bahati hiyo, au miaka rufaa tena kwa bahati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukujiandaa na si msemaji, na naweza nikasema kwamba akili salama fi jismin salama. Mwili kwa hauna afya na akili nayo kidogo inakuwa inagonga gonga kidogo. Kwa hiyo huu mwili si sawa sawa, nisamehewe insha Allah, lakini nimekuja hapa kutafuta umoja. Hotuba ya Juma jana ilinigonga sana mimi, nikasema mambo yenyewe yako hivi hivi. Nikasema huyu Sheikh Doga huyu mzee qaddasallah, asante sana. Nikasema Sheikh Doga huyu asante, anatutengenezea mtu namna hii, pita kabisa mpito kabisa kiulama, ndio dini yenyewe, ndio vitabu vyenyewe. Kumbe hajasema nani hapa Azimia, hajasema nani kama si shekhe huyu na mtu wa mfano wake. Sheikh Hamisi naye nampongeza vile vile katika mwezi mzima wa Ramadhani pale mwishoni katuletea kipindi kile. Kipindi kile katuongoza sisi kilikuwepo hapa, tulikuwa tunakiita leo kutoka msikitini, lakini nyinyi mmekuja kukiongeza ilmu, kimezidi ilmu, kimezidi ilmu, kimekuwa kizuri na inatoka ilmu hiyo hakika kabisa. Lakini kipindi kilikuwepo kwa tunakiita leo kutoka msikitini. Unasikia Sheikh? Wafakana Allahu bikamalihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Si ndio dua sasa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin wa hizbika al-muflihin. Allahumma arhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma arham aba'ana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa mashayikhina wa jami'a al-muslimina wal muslimat. Allahumma ij'al jam'ana hadha, Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma Allahumma ij'al hadha dawlata Tanzania mutma'inna rakhiya. Allahumma ij'alna fihi min almaqbulin wala taj'alna fiha min almardudin wala min almaghdubi alayhim wala min adh-dhalin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba inshallah tupe amani katika nchi yetu, tujalie viongozi wetu wanatuongoza wawe na hikma, tujalie wajaze huruma hawa katika mioyo yao wote, watufikirie hali zetu sisi tunavyoishi. Inshallah kwa baraka Bwana Mtume na kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tujalie tena tuwe na afya zetu kama hivi, ikijaliwa tujalie na mwakani, sisi tunaomba uhai tu, atujalie na Mwenyezi Mungu tujalie mwakani tuwe hivi hivi na namba iongezeke, aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu apone, ili ushiriki wake mwakani uwe umezidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kabla ya kuondoka, shukuru sana Sheikh Abdallah, Mwenyezi Mungu akupe afya na atupe sote.
Amin, amin, amin.
Hii rekodi usiifute na kuomba, ni historia na kumbukumbu.
Bado watakufuteni nini? Hapana, mimi siko vizuri. Nifuteni.
Hapana, hilo ni kumbukumbu na hakuna aliyekamilika kabisa.
Hapana, ile ni kama mbaya wewe.
Hapana, baki kama ilivyo. Inshallah, mwisho kabisa tunaondoka. Hawa vijana wengi wa vijana hapa tunawatumia sana katika kurekodi hizi darasa na hotuba. Alhamdulillah kwamba Allah ni kubwa na hii kazi hawalipi. Walikuwa wanakwenda kwa Sheikh Muhammad kule darasani baada ya dhuhuri kuchukua darasa ya tafsiri na hikaya ya, na programu yetu tumeamua kila shekhe mwenye darasa tutaenda kumuomba tunarekodi. Katika moja ya vitu ambavyo sisi Waislamu tunadharau ni kuacha kumbukumbu za watu waliofanya kazi za dini. Yaani mtu anapotea baada ya muda tu haonekani. Lakini watu wenzetu wa Ulaya, kila aliyefanya jambo ukienda maktaba, kumbukumbu yake pale unaikuta ipo. Sasa inaonekana hii dunia kama Waislamu wataalamu.